Welcome back and thank you for staying with us. This is News Desk. Western primary school teachers, especially in Butere, are calling on the government to intervene to end the jiggers menace that has forced many learners out of school since the COVID-19 outbreak. Teachers are worried since the outbreak of the pandemic after relevant agencies and volunteers who used to play key roles in the anti-jiggers campaigns abandoned their work, forcing few youth to volunteer their services, moving from schools to schools to help in the fight. Residents are now calling on the government to intervene and prevent thousands of learners from dropping out of schools, especially in jiggers hotspots.
Shukuru Mungu kwa hii fursa na hii wakati ambayo amenipatia ili kusaidia watoto waendelee na masomo. Manake hili janga la funza bado linaathiri watoto wetu. Unajua sasa hii kuna janga la corona, kuna mambo mengi ambayo inasumbua, lakini hili janga la funza bado pia linatusumbua, na tunahitaji serikali pia ijaribu kuangalia hali zetu za afya, madarasa hii, walimu pia watilie maanani, wajue kwamba inafaa hii hali iangaliwe zaidi.
Hata unapata kuwa hawana damu ya kutosha mwilini kwa sababu wameathirika sana. Kimasomo utapata kuwa mwanafunzi huwa haji shuleni kila wakati, unapata wanabaki nyumbani na inakuwa ni kazi. Hata kwa masomo wanafanya vibaya kwa sababu hawana ule muda wa kufanya kazi ya ziada hata.
More than 500 youth who sat for their KCSE more than 4 years ago but were not able to raise funds to join technical institutions will now benefit from the newly launched free technical training funding from